Uchaguzi umewadia nchini Kenya. Wagombea hawa ni kina nani? William Ruto. Ruto ana miaka 55 na ana shahada ya uzamifu katika ekolojia ya mimea. Anawania kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha United Democratic Alliance chini ya muungano wa Kenya Kwanza. Aliongoza vuguvugu la vijana la Youth for KANU mwaka 1992. Mafanikio yake ni yapi? Wizara yake ya kilimo iliorodheshwa kama wizara inayofanya kazi bora zaidi serikalini alipokuwa waziri wa kilimo. Anahudumu kama naibu rais wa kwanza wa Kenya chini ya katiba mpya ya mwaka 2010. Alihudumu kama mbunge wa eneo la Eldoret Kaskazini kuanzia mwaka 1997 hadi mwaka 2007. Je, ahadi ya Ruto kwa Wakenya ni gani? Kutenga dola milioni 424 kila mwaka kwa kuimarisha wajasiriamali wadogo wadogo na wakati. Na pia kuanzisha mfuko wa elimu wa kitaifa na kutekeleza kikamilifu sheria ya usawa wa jinsia ya theluthi mbili katika baraza lake la mawaziri. Na je, wa pili ni nani? George Wajackoyah. Ni profesa mwenye umri wa miaka 61, ana shahada ya uzamili katika sheria. Bwana Wajackoyah anawania kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha Roots Party. Alihudumu kama inspekta katika idara ya usalama ya Special Branch wakati wa utawala wa marehemu Rais Daniel Toroitich Arap Moi kabla ya kulazimika kutorokea ughaibuni ili kuepuka kufunguliwa mashtaka na utawala huo. Yeye ni mshirika katika kampuni ya mawakili iliyoanzishwa mwaka 2018. Alifunza somo la sheria na uchumi katika vyuo vikuu vya Marekani, Uingereza na hata Kenya. Je, Wajackoyah ameahidi nini? Kuhalalisha matumizi ya viwanda vya bangi, kupunguza siku za kufanya kazi kuanzia Jumatatu hadi Alhamisi, huduma ya afya ya bure na msaada kwa wazee walio hatarini na wajawazito. Raila Odinga. Mgombea huyo mwenye umri wa miaka 77 ni mhandisi. Anawania kiti cha urais kwa tiketi ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Hili litakuwa jaribio lake la tano baada ya kugombea mwaka wa 1997, 2007, 2013 na 2017. Je, mafanikio yake ni yapi? Bwana Odinga alikuwa mmoja wa wapiganaji wa demokrasia ya vyama vingi nchini Kenya. Alikamatwa, akafungwa na wakati fulani akaenda uhamishoni kwa sababu ya kupigania haki hiyo. Aliwahi kuwa waziri mkuu kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2013. Odinga alihusika kufanikisha miradi mikubwa iliyotekelezwa na serikali ya Mwai Kibaki kama vile miradi ya umeme vijijini na ujenzi wa barabara. Odinga ameahidi nini? Kuwafikia ukuaji wa uchumi wa tarakimu mbili kupitia uwekezaji katika biashara ndogo ndogo na sekta ya viwanda, utoaji wa huduma bora za afya kwa wote, utoaji wa vifaa vya michezo na burudani kwa ukuaji wa kiafya, kiakili, kijamii, kimaadili na maendeleo ya watu. David Mwaure anawania kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha Agano. Ni kiongozi wa chama cha Agano. Alihitimu na shahada ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi na ana shahada ya uzamili katika sheria. Mafanikio yake ni yapi? Ni wakili mkuu na amehudumu kama mwanasheria kwa zaidi ya miongo mitatu. Ana kampuni ya uwakili na amewania viti mbalimbali vya kisiasa. Alianzisha chama cha Agano mwaka wa 2006. Amewaahidi nini wa Kenya? Kupambana na ufisadi uliokithiri nchini humo, kuunda nafasi za ajira na kurejesha mali ya Kenya iliyofichwa nje ya nchi.